Naitwa George Kahangwa, ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo hii tunaenda kumsikiliza rais wetu akitoa hotuba bungeni, na bila shaka miongoni mwa mambo tunayoyatarajia yanatokana na ule mtazamo wake kwamba bunge lizungumze mambo ya maendeleo, na anapozungumza na bunge bila shaka na yeye atazungumza mambo ya maendeleo, kwa maana ya kwamba kwa kuwa ameiunda sasa serikali ya awamu ya sita, ataenda kuzungumza ni namna gani serikali yake itaweza kuliendeleza taifa hili ikishughulikia nyanja mbalimbali za kiuchumi na za kijamii. Tunatarajia bila shaka atatoa mwelekeo wa uchumi katika serikali yake, watashughulikaje na hilo. Tunatarajia bila shaka atagusa pia sekta kama vile afya, elimu na nyingine. Haya mambo ambayo ni muhimu sana, nchi yetu kielimu inakwenda wapi, nchi yetu kiafya, serikali yake imejipanga namna gani. Haya ndiyo mambo ambayo tunaona kwamba Mheshimiwa Rais nadhani ataenda kuyazungumza. Lakini haitashangaza kama atagusa kwa namna moja au nyingine yale ambayo ni kero za watu ambazo zinajadiliwa katika maeneo mbalimbali, yale ambayo watu wanatarajia kwamba rais anaweza akahusika katika kuyatatua shida mbalimbali zilizoko katika nchi. Bila shaka Mheshimiwa Rais atayazungumza hayo pia leo.
Kwa majina naitwa Imani Hemedi, ni mwanafunzi wa BMC mwaka wa tatu. Matarajio yangu kwa Mama Samia, Rais wa awamu ya sita, ni kwamba natarajia ataenda kuongelea swala zima la muungano, kwa sababu ni swala nyeti na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa awamu ya tano aliweza kuliongelea na kulishikia mkazo, lakini pia ataenda kuongelea katika swala zima la kuendelea kuchapa kazi kama ilivyokuwa awali, kwamba miradi yote ambayo marehemu Rais Magufuli aliiacha basi yeye aweze kuiendeleza kwa kasi akishirikiana na viongozi wengine, yani mawaziri pamoja na wabunge.
Kwa majina anaitwa Chediel Daniel, natokea Shule Kuu ya Elimu Swedi, University of Dar es Salaam. Matarajio yangu wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakapofika bungeni ni kwamba kwenye upande wa elimu tunategemea makubwa zaidi, kwa sababu tumeona hata mitaala imeongezeka sasa hivi, tumeona kuna michepuo imeongezeka, kwa hiyo elimu itakuwa juu zaidi, na tunategemea kwamba pale alipoishia hayati Dr. John Pombe Magufuli elimu itaendelea zaidi.
Jina naitwa ndugu Emmaus Emmanuel Kajula, ni mwanafunzi wa hapa TUDARCo, nipo mwaka wa kwanza sheria. Kufuatia hotuba ya leo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapokwenda kulihutubia bunge leo jioni ya saa 10, tunatarajia mambo mengi sana kwake. Yeye kama ambaye ameingia amekuwa ni mbadala wa rais aliyepita ambaye alikuwa ni hayati Dr. John Pombe Magufuli aliaga dunia miezi kadhaa iliyopita. Yeye kama rais ambaye ameshika mikoba ya rais aliyepita, tunaamini kwamba yapo mambo mengi ambayo amezamilia kuyafanya au kuyaendeleza, sawa, ambayo yatasemwa leo bungeni wakati atakapokuwa anahutubia bunge. Ni mambo mengi sana ambayo tunayatarajia katika hotuba yake ya leo. Jambo la kwanza ambalo naitegemea kwenye hotuba yake ni kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yalikosa kwa wananchi, maendeleo ya watu ambao hatukuyapata wakati rais aliyekuwepo hakuyafanya, tunategemea yeye atakuja kuleta mabadiliko makubwa kwamba maendeleo ya watu ambao watu tunayasema kila siku kwamba serikali iwepo na watu wawe na maendeleo. Sasa yeye nategemea sana kwamba kwenye hotuba yake lazima azungumzie hicho kitu kwamba watu maendeleo yao wawe na maendeleo ili waweze kukidhi mahitaji yao. Pia katika matarajio mengine ambayo nafikiria kwamba rais atakwenda kuyazungumzia ni kupandisha mishahara ya wafanyakazi ambao wamelia kwa kipindi kirefu, kipindi cha miaka 5 na zaidi, kwamba wamekosa kupandishwa mishahara, wengine wamekosa kupandishwa madaraja. Kwa hiyo ni sehemu ya matarajio yangu kwamba rais anakwenda kuyazungumzia leo bungeni.
Kwa majina naitwa ndugu Askitus Mumena, ni mwanafunzi wa chuo cha Tumaini, kitivo cha sheria. Mtazamo wangu na nini matarajio yangu ya leo kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais, kwanza ni jambo la kihistoria ambalo halijawahi kutokea kwenye nchi hii.
Lakini mtazamo ninaouona kwa Mheshimiwa Rais wa sasa, na imani hatakwenda tofauti au hata kwenda nyuma zaidi ya yale aliyokuwa anayafanya na akiwa na Rais Magufuli. Sina imani ya kitofauti, imani aliyokuwa nayo Magufuli ndio ile ile atakayokuwa nayo Mheshimiwa Rais, kama alivyosema mara ya kwanza kwamba yeye na Rais Magufuli ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunatarajia matarajio yake ya awamu ya sita, nchi inaenda wapi, tunakwenda wapi, nini mtazamo wetu, naamini itakuwa sawa.